This time unga umezidi maji, ugali utaliwaje? Maji yakizidi unga unaweza ukanywa uji. Hali ni tete sana kwa Ukraini, unga sasa unazidi maji. Kiev inaanza kuwahamisha mamluki, machineries. Machineries wote wa Ukraini wanahamishwa na kupelekwa sehemu nyingine. Sehemu hiyo inaitwa Kupyansk. Kwa nini haswa? Kwa nini machineries wote wa magharibi wanaanza kupelekwa Kupyansk? Unaambiwa kwamba Kupyansk kumekucha, Kupyansk kumepambazuka, Kupyansk mambo yameiva. Kiev inabadilisha mamluki kwenda Kupyansk. Inafanya hivyo ili kuwazuia Warusi wasiendelee kusonga mbele. Ni mtaalamu huyo kupitia Wizara ya Ulinzi ya Urusi anatoa taarifa. Mtaalamu huyo anabainisha kuwa vita vya kitaifa vya Ukraini karibu na Kupyansk vinahusika katika shughuli zao za jadi. Na sasa wanataka waweke vizuizi, vizuizi, vizuizi tu. Wanataka waweke vizuizi ili kuizuia Urusi. Tuko Luganski. Nawaambia leteni taarifa vizuri basi. Nawaambia semeni nini kinachoendelea huko, mbona mnatutisha tisha? Wizara ya Ulinzi inabainisha, inasema kwamba ni amri ya jeshi. Amri ya jeshi la Ukraini imebadilisha kundi kubwa sana la vikosi vya kitaifa vya Ukraini. Vikosi hivyo wakiwemo mamluki wa kigeni, wote hao wamehamishwa kutoka maeneo mengine yote na kuelekea Kupyansk katika mkoa wa Kharkov. Wameenda katika mkoa wa Kharkov ili kuzuia kusonga mbele kwa wanajeshi wa Urusi katika sehemu hii ya mbele. Mtaalamu wa kijeshi aitwaye kama Andrei Marochko ameiambia shirika la habari la ulinzi la Urusi. Akaulizwa, Andrei Marochko, unamaanisha nini? Unasemaje haswa? Hebu tupe taarifa vizuri. Hao mamluki wanahamishwa, inakuwaje sasa hayo maeneo walikokuwa itakuwaje? Anaanza kuelezea Andrei Marochko kuhusu vita vya kitaifa katika mwelekeo wa Kupyansk. Wameleta kundi kubwa sana huko, kundi la mamluki ni kubwa mno kwa kweli. Muundo pia unajumuisha majeshi ya kigeni, hasa watu kutoka nchi za Amerika ya Kusini wameandikishwa huko pamoja na mamluki wa Georgia. Na hebu sema Georgia, hebu sema Amerika ya Kusini, mamluki wote wako Kupyansk. Ni baadhi ya wawakilishi kutoka nchi za Baltiki na Poland pia wapo, lakini kwa kweli sasa kuna mchanganyiko wa vitengo, kwani amri ya Ukraini inafanya kazi kulingana na hali hiyo na inajaribu kuziba mapengo katika ulinzi na vitengo vingine vyovyote vinavyoondolewa kutoka kwa wengine. Yaani inajitahidi sana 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 kuziba mashimo kule ilikotoa mamluki hao, ilikotoa wanajeshi hao. Wanaona Kharkov kumepambazuka, wanaona Kupyansk inaelekea kuangamia nayo. Wanajitahidi sana kurudisha nyuma wanajeshi wa Urusi, ndilo lengo lao. Mtaalamu huyo alibainisha kuwa vikosi vya kitaifa vya Ukraine karibu na Kupyansk vinahusika katika shughuli zao za jadi. Kazi yao kubwa ni kuzuia, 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 sio kushambulia, kushambulia kwenda mbele. Hapana, ni kuzuia, kuzuia, kuzuia. Yaani kazi wanayoifanya ni kuwazuia tu wanajeshi wa Urusi, ni kuzuia tu makomando wa Urusi wasiingie Kharkov na kuichukua Kupyansk. Septemba 11, Maroshko aliwaambia waziri wa ulinzi, wizara ya ulinzi ya Urusi, kwamba amri ya vikosi vya jeshi la Ukraini ilikuwa ikipeleka tena wanamgambo kutoka kwenye kikosi cha kitaifa cha Azov. Azov ni kundi la wauaji la Moscow. Wao wanasema kwamba Azov ni kundi la makomando hasa wa Urusi. I'm sorry, sio wauaji wa Moscow, no, ni wauaji wa Ukraine. Ukraine yenyewe inawafahamu kama makomando wa Kiev. Azov inatambulika nchini Urusi kama shirika la kigaidi na limepigwa marufuku nchini humo. Sasa ni makomando wa Azov wanaelekea Kupyansk kujaribu kuleta utulivu. Wanaelekea pia Kremenia. Kremenia iko katika Jamhuri ya Watu wa Luganski. Azov ikiwa na wapambanaji mashuhuri sana wa Ukraini, lakini walikipata cha moto kule Bakhmut, walikipata cha moto kule Avdiivka. Walikimbia wenyewe Azov. Bila shaka hata Kupyansk watakimbia tu, watatoka nduki tu, yani hamna jinsi. Mapambano ndivyo yanavyoendelea. Mamluki wanazidi kuandikishwa. Hali kwa Ukraini sio tete sehemu moja tu, hapana. Ukraini ina hali ngumu kwenye maeneo mengi sana. Ndio maana tunajiuliza what is going on? They failed to hold on at a single point. Wameshindwa kushikilia sehemu moja na wakawazuia, wakaleta maeneo mengi sana yanatwaliwa, maeneo mengi sana yanashambuliwa. Sasa tunaongelea Kupyansk, Kharkov, sio Kursk tena. Kursk, Ahmad Forces wameshasema kwamba kazi imekwisha. Apti Alaudinov ameshatangaza kwamba hapa sasa kazi imekwisha, kazi imeisha, ni kuwazunguka wa Ukraini na kuangamiza mmoja baada ya mwingine. Kishinev, kazi imemalizika, kazi sasa inaelekea Kupyansk. Bahati nzuri Kupyansk hawatopambana na Ahmad Commandos. Ahmad Commandos wana majukumu mengine sasa hivi. Ahmad Commandos wako Kursk wakijaribu kuleta hali ya utulivu pale. Kwa maana inaweza ikawa suala la muda sasa hivi kwamba Kupyansk itaangukia tena mikononi mwa Urusi, nyakati ambazo kuna hatari kubwa ya kutokea makabiliano ya moja kwa moja kati ya Urusi na NATO. Je, Kupyansk ndo itakuwa sehemu ya kutumia makombora hatari sana ya Storm Shadow? Wao wanasema ni makombora hatari sana, lakini ukiyachunguza ni makombora hatari kidogo bana. Halafu cha msaada ni cha msaada tu, halafu cha kupewa ni cha kupewa tu. Kitaisha utaomba tena? Je, ukiomba tena utapewa? Hebu jibuni swali hilo.